بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Al-Maqalatu Al-Mufida sharh حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. نفكية 11: قوله ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. Katika istiftah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii tunaoisoma, ndani yake akaitaja hii jumla wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam haqqun, fihi al-iman al-khass bi nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa mnakuamini lakini iman khas, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume wake, kuamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khiratullahi min khalqihi wa safwatuhu min ibadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora katika viumbe wa Allah azza wa jalla, aliyechaguliwa miongoni mwa waja wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamchagua kuwa yeye ndiye mbora. Wa akramul khalqi ala rabbih, na yeye ndiye mtukufu katika viumbe mbele ya Mola wake mlezi. Imamul muttaqin, ndiye imam kiongozi wa wacha Mungu. Wa qaidul ghurril muhajjalin wa hum ummatu Muhammad, sababu watakuja siku ya kiyama wakiwa na nuru katika zile sehemu za udhu, kwa yeye ndio akiwa kiongozi wao. Wa sayyidu waladi Adam ajma'in alayhi salatu wassalam, ndiye bwana wa watoto wa Adam wote, yeye ndiye mbora kabisa alayhi salatu wassalam. Wa khatamun nabiyyin, na ndiye mwisho wa manabii, yeye ndiye wa mwisho kabisa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad sio baba wa yoyote katika wanaume wenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, bali ni mtume wa Allah na mwisho wa manabii alayhi salatu wassalam. أرسله الله بالحق والهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume huyu na haki na uongofu, mbashiri muonyaji anayewabashiria wanayemtii kwa malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, muonyaji dhidi ya wale wanaokwenda kinyume na maamrisho yake kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mlinganizi anayewaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala Na ni taa yenye kung'aa, mwenye kuifuata ataongoka katika njia ya sawa. Fabalagha albalagha almubin, kafikisha ujumbe wazi kabisa bila kuficha chochote. Wama taraka khairan illa dalla ummatahu alayhi wala sharran illa hadharaha minhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kheri isipokuwa aliwaongoza umma wake katika kheri hiyo. Anayetaka ataipata katika miongozo ya Mtume sallama katika sunna yake. Na hakuna shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na shari hiyo. Wa min al-iman bihi tahqiqu shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Katika kumwamini mtume huyu alayhi salatu wassalam ni kuhakiki shahada ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Wa maanaha, nini maana ya shahadatu anna Muhammadar Rasulullah? Hili swali wako wengi katika Waislamu leo ukiwauliza litakuwa ni swali kubwa la ajabu sana, wengi sana. Maal asaf, kile kilichotufanya sisi kuwa ni Waislamu ni hii shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasa ikiwa kile kilichokuingiza wewe katika Uislamu na kikakufanya wewe Muislamu hukielewi maana yake, hii ni hatari, tena hatari kubwa sana. Waweza kuimba wampenda Mtume sallam kama unafanya makhurafi. Hebu kesho kupishana khurafi hivi barabarani, ambeba kanzu yake shingoni, kwenda wapi? Ndazefe, muulize nini maana ya shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, kisha sikiliza jawabu, utapata jawabu la ajabu sana. Hii ni kushuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Ndiyo maana yake nini? Kule kushuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, maana yake nini? Asikiliza vizuri, sije ikawa wewe unaisikiliza pia ni mmoja wao ambaye huelewi hata maana yake nini. Wa maanaha ta'atuhu fima amara, maana yake ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile alichoamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha kwa habari alizotupa, ikiwa ni kuhusu umam waliopita, ikiwa ni kuhusu mambo ya mustakbal katika asharatu saa, au akazungumzia mambo ya barzakh, kaburini kutatokea kadha wa kadha, au akhira, ni wajib kumsadikisha kwa habari alizokuja nazo. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara walintihau amma naha anhu wa zajar, au ijtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na kukomeka kutokamana na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyakemea, ukae mbali nayo. Tena wa an la yu'bada Allahu azza wa jalla illa bima shara'a la bil ahwa'i wal bid'a, na asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa matamanio na uzushi. Ndio maana ningekwambia muulize khurafi maana yake nini, akiwa anaelewa mpaka hapa hawezi kufanya bid'a. Sababu wengi katika, au unaweza kusema ahlul bid'a wafanya bid'a kwa sababu hawajui maana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, hawajui maana yake nini. Kule kutojua maana ya shahada ya anna Muhammadar Rasulullah nini ndio ikawapelekea wao wazue katika dini ya Allah. Lau kama wangelielewa kuwa katika kuieleza hii shahada kuna nini, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sio kwa matamanio na uzushi. وتقديم محبته على محبة الناس كلهم من الأبناء والآباء وسائر القرابة، بل وعلى محبة المرء لنفسه. Na pia katika kuhakiki shahada hii ya anna Muhammadar Rasulullah, kutanguliza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mahaba ya kuwapenda watu wote, watoto wako, baba zako na waliobakia katika jamaa zako, bali hata kuliko mtu anavyojipenda nafsi yake. وتعظيمه وتوقيره وإجلاله وغير ذلك من حقوقه التي أوجبها الله عز وجل. نكم عظميشا نكم وشيم نكم تكوزا متوم صلى الله عليه وسلم na nyinginezo katika haki zake Mtume صلى الله عليه وسلم ambazo Allah ametuwajibishia sisi. Wa huwa abdun la yu'bad, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah, haabudiwi, hapelekewi chochote katika sehemu katika ibada. Wa rasulun la yukadhab, na ni mtume wa Allah, hakadhibishwi, ni wajibu kusadikishwa na kufuatwa. Bali yuta'u wa yuttaba'u, bali hutiiwa na kufuatwa. Man ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, mwenye kumtii huyu mtume ataingia peponi na mwenye kumuasi amejichagulia mwenyewe njia ya kuelekea motoni, waliyadhu billah. Khatama Allah subhanahu wa ta'ala birisalatihi ar-risalat wa bikitabihi al-kutub. Allah amekhitimisha kwa mtume wake huyu sallallahu alaihi wasallam utume, na kwa kitabu alichomteremshia hakuna kitabu kingine kitakachoteremka. Fala nabiyya ba'dahu, kwa hivyo hakuna nabii atakuja baada yake. Wala kitaba ba'da kitabihi salawatullahi wasalamu alayhi, na hakuna kitabu kitakachoshuka baada ya hiki kitabu alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha Quran. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'di, Mtume sallam asema hakuna nabii atakayetumilizwa baada yangu. Mwisho. وأخبر أنه يخرج بعده دجالون كثيرون كلهم يزعم أنه نبي. Na Mtume sallama akatabiri kuwa watatokea waongo, mijirongo mikubwa itakayokuja kudai unabii, tena wengi watatokea wadai utume. Kwa leo akatoka mtu akasema kuwa mimi ni mtume, ujue ndio hawa wanaokusudiwa hapa na Mtume sallam, hata usimshughulikie. Wako wale ambao akili zao huruka wakasema hawa hawahesabiki. Kuna watu akili zao zikiwaruka wasema wao mitume. Azungumzia mtu ana akili zake asema yeye ni mtume antumilizwa, huo ni muongo. Kama Musailama, Musailamatul Kadhab, Al-Aswad Al-Ansi wa Yaman na wengineo waliotoka wakasema kuwa wao ni mitume wametumilizwa na Allah. Kina Musailama tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam adai na yeye pia ametumilizwa. Sasa hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiri watakuja wengi, lakini wote ni waongo, dajjalun kadhabun. Waaqifu waqfatan mukhtasaratan arwi fiha qissatan hasalat qabla fatratin qaribatin arwiha lima fiha min faida. Na hapa kuna tarifa ilimpata Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala na bwana mmoja, kuna faida hapa nzuri sana tahitaji. Jia li bi rajulin qalu indahu ashya ghariba wa ajiba, sema siku moja mmeletewa mtu naambiwa na mambo ya ajabu ajabu. Fanuridu an tasma'a minhu, twakuomba shekhe msikilize asemaje. Qultu lahu madha ladaik, Sheikh akamwambia haya leta, una nini bwana, mambo yako ya ajabu ni yapi? Qala raaitu annani yadkhulu fiyya nurun wa dhiya, yani naona yani kama katika ndoto yaingia ndani ya mwili wangu nuru na mwangaza. Wa anna alwahya yatanazzalu alayya, na kuwa wahi wanishukia mimi wahi. Wa akhbarani hadha alwahyu annani nabiyyun wa ma'murun an uballigha an-nasa wa an ubayyina lahum al-haqqa wal-huda. Sema na ule wahi ule ninaoteremshiwa sasa waniambia mimi kuwa wewe ni nabii, tena waamrishwa uwafikishie watu ujumbe na uwabainishie haki na uongofu, nenda kafanye da'wa. Qultu lahu yanzilu alayka wahyun, Sheikh asema nikamwambia wahi wa kuteremkia wewe. Qala na'am. Qultu lahu sadaqta, asema wewe wasema kweli, si muongo, ni kweli. Asema taajaba, yeye mwenyewe akashangaa. Sheikh pia nkubali kama mimi mtume aona. Sheikh Abdurrazzaq mwenyewe nikubali, mwingine anasema hivi, yeye mwenyewe nikubali. Wataajaba alhadirun, na wale waliokuwa pale karibu waliomleta pia wakastaajabu. Wa qultu lahu lakin uridu an tantabiha hatta la taltabisa alayka al-umur, lakini kabla hujaondoka hapo kuna mambo nataka kukwambia isije ukachanganyikiwa, ngoja nikueleze. Anta fi'lan sadaqta fi qawlika yanzilu alayya wahyun, ni kweli wewe ulivyosema kuwa wahyi kuteremkia ni kweli, si uongo. Lakini alulama rahimahumullah yaqulun alwahyu wahyani, lakini wanaoviona wasema wahyi kwa vigawanyo vingapi? Viwili. Ama alawwal fahuwa alwahyu alladhi min Allah, ni wahyi unaotoka kwa Allah. Walladhi fihi qawlu Allah ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin. Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola mlezi wa walimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, ameuteremsha roho muaminifu Jibril, ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin, juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji kwa ulimi wa Kiarabu ulio wazi kabisa, lugha ya fasaha ya Kiarabu. قلت وهذا الوحي انقطع بموت النبي عليه الصلاة والسلام بإجماع أهل العلم. Lakini fahamu kitu kimoja, huu wahi huu unaotoka kwa Allah ulikatika kwa kifo cha nani? Cha Mtume sallam, kwa ijmaa ya wanaovyuoni. وذكرت قصة أبي بكر رضي الله عنه وعمر في زيارتهما لأم أيمن حاضنة النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha nikamtajia kisa cha Abu Bakr as-Siddiq fi sahih na Umar walipokwenda kumtembelea Ummi Ayman ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yazuruha, Mtume sallam alikuwa akimtembelea huyu mama. Fa Abu Bakr wa Umar zaraha kama kana an-nabii alayhi salatu wasallam yazuruha. Falamma intahaya ilayha bakat. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Umar wakaenda kumtembelea huyu mama, alipowaona akaanza kulia. Faqala laha ma yubkiki ma inda Allahi khairun li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kipi kinachokuuliza ewe Ummu Ayman, kwani hujui kuwa kile kilichoko kwa Allah ni kibora zaidi kwa Mtume sallam kuliko hata hii dunia na vilivyomo ndani yake? Yani kule aliko Mtume sallam yuko kwenye khairi zaidi. Faqalat ma abki an la akuna a'lamu anna ma 'inda Allahi khairun li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, so mimi silii kwa kuwa sijui kilichoko kwa Allah ni cha khairi zaidi kwa Mtume sallam. Najua kuwa kile kilichoko kwa Allah ni khairi zaidi kwa Mtume sallam. Walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-sama, kinachoniliza mimi ni kuwa wahi umekatika, hauteremki tena kutoka mbinguni kwa kifo cha Mtume sallam. Fahayyajatuhuma ala albuka faja'ala yabkiyani ma'aha, akawafanya Abu Bakar na Umar walie, wakaanza kulia pamoja na yeye. Fahadha an-naw'u min alwahi inqata'a, kwa aina hii ya wahi ishakatika. Kwa hiyo wewe huna nasibi, sawa? Haya. والنوع الثاني من الوحي هو الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في Quran بقوله Na aina ya pili ya wahi ni wahi ule ambao Allah ameutaja katika kitabu chake aliposema, wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na kwa yakini mashetani wanawafunza marafiki zao ili kubishana na nyinyi. وذكره الله سبحانه وتعالى في Quran في قوله هل أنبئكم على من تنزل الشياطين، je, nikwambieni ni nani wanamshukia mashetani? Tanazzalu ala kulli affakin athim, wanamshukia kila mzushi mwingi wa madhambi. Fahadha huwa alwahyu alladhi yanzilu alayk. Sasa wewe ule wahi unaokushukia ni huu sasa. Wahi wa nani? Wa shetani. Shetani ndio kuletea wahi. Lakini ansahuka nasihatan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nakupa nasaha kwa ajili ya Allah, nakupa nasaha an tata'awadha billahi minash shaitani rajim wa tatruka hadha ad-dhalal alladhi ma tadurra وتترك هذا الضلال حتى ما تضر نفسك وتضر الناس معك. Wachana na huu potofu, isije ikafikia ukajidhuru nafsi yako na kudhuru wengine ambao watakufuata katika upotofu huo. Qala, yule bwana aliposikia maneno qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qultu fa inna ash-shaytana adalla min qablika unasan kathirin bimithli hadha al-kalam, shetani amewapoteza wengi kabla yako kwa maneno kama haya. Jamaa akazuka akasema mimi nabii, mimi nimepewa utume. Kumbe shetani afanya nini? Amchezea. Kwa hiyo si wa kwanza, na watakuja wengine watahadaika, watafanya. Fala ya'bath bi'aqlika, shetani asikuchezee akili yako. Wa kullama ja'aka hadha alwahyu ista'idh billahi minash shaitan yadhhabu anka wa taslama biidhni llahi subhanahu wa ta'ala. Na kila wahi huo ukikujia, taka ulinzi kwa Allah kutokana na shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, biidhni llahi ta'ala itaondoka hiyo fikra na utasalimika biidhni llahi ta'ala. Wa jamaa akasalimika, aona apokea wahi, kumbe wahi kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa usije ukatulalia hapo ukaamka asubuhi ukasema mimi ni mtume mimi, kuna ninaona nuru inkuja na nini. Wewe utakuwa wachezewa akili yako na shetani. Shetani akuchezea. Kuchunga asije shetani akakuchezea ikawa ni sababu ya wewe kupotea na ikawa ni sababu ya kuwapoteza na wengine. Ni kama hawa leo dajjaluni akhi, wakitaka kufanya ni sawa yale wanaoyafanya katika bid'a. Kama yule mmoja khurafi wa Sudan kule asema namuota Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Fatima wankuja maulidini, wasema wao pia wahudhuria hapa. Kadhab, muongo. Basi na wale watu wapiga kelele waliati. Jamaa ataka kufanya zile bid'a zake kuwa sawa, na hawa hawamchi Mungu, waweza kusema na zaidi ya hilo. Hawa jamaa waweza kusema zaidi ya hilo. Wewe wasema kusema kuwa amemota, kuna wengine usema hadhir hadhir, yani amehudhuria, amuona na macho yaqadhatan. Hamjafahamu, hakulala wewe, yuwaona hivi na macho. Saa nyingine mkila halwa msile sana bwana, nafikiria huwa kidogo za kufanya uone vitu si vile viliko pale. Ishibe si nzuri saa nyingine naweza kumfanya mtu akaona. Na hivi ndivyo shetani anavyowachezea hawa watu. Wallahi shetani ya'bath bi'uqulihim abathan, achezea vibaya sana akili zao, na wao wakajiona wako sawa katika lile wanalofanya. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Ndio hali inavyokwenda, mtu achunge na wahi wa shetani. Na mimi na wewe sio wa kwanza, shetani ana bidii sana katika kuwapoteza watu, kwa tuchungeni sana. Ama utakuwa kama yule ambaye hoja zimemshinda. Sasa hoja aona zimemshinda, Asema kama maulidi haifai, mbona mimi ninamuota mtume? Asema hivyo. Sasa ndio hoja hii. Ndio qala Allah wa qala rasuluhu. Sema hivyo. Mpaka wenzake wakamwambia, jamaa, sasa hiyo hoja gani sasa watu wapo watuaibisha? Hoja gani sasa watu? Hoja zimekushinda mpaka warukia vitu vingine vya ajabu ajabu. Nendeni mkasikilize ile hiwar baina Sheikh Abdul Fadhl na wale makhurafi wa Zanzibar. Sasa mimi nashindwa, alafu khurafi mmoja huko Mombasa sema shekhe lao huko, aambia jamaa mwingine limeshindwa hata kuzungumza huko. Salala, shindwa kuzungumza. Nenda ukasikiliza, alafu utaona anashindwa kuzungumza huyu ama huyu. Mtu mmoja sio kwa wangapi makhurafi. Alhamdulillah mu'izzul haq subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Almuhimu watu wachunge shetani asije akawachezea akili zao akawaingiza katika dhalali. Kama huyu tuliona mfano wake aliotaja kisa chake Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.